Kama siwezi kuhojiwa ya upo ndugu yangu.
Sawa.
Nasema kibinadamu kwa sababu hapana.
Nataka uninange?
Mimi na wewe ni watu tunaoheshimiana sana. Ulinikaribisha vizuri sana Babati, si ndio?
Sahihi, ndio.
Kule kwenu unajua mimi nimeoa kule.
Ah, okay.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu kabisa. Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu, wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari ushambomoa.
Kwa hiyo ushamaliza mahojiano.
Nishamaliza. Labda kama
Kwa waandishi hamna maswali kwa mbuzi.
so kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ally Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na
Upupu vipi? Ulisema unawamwagia upupu wanahesabu.
au pupu, unajua kidogo umeishia getini. Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Sasa jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Asija nimeongea.
Umetoa mikuki mingi yani.
Yule mtoto ambaye Chuga alitakiwa piga hat-trick imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa. Kwa maana yake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Ameshinda 2-1 kwa bahati bahati. Kwa leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu ya ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yaani bado anatamani kuwang'ata watu. Chuga. Alafu ulisema unamjua. Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umjulia kazini.
Hapana.
Mimi nilikuwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga yule na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiza bado ndugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Wewe unabaki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine sawa.
Wanaanza kujitembua wenyewe wenyewe sasa.
Basi timu unaiacha. Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una sawa sawa.
Nabaki na timu yangu kaka. Nabaki na timu yangu.
Bana, maswali kwa mbuzi hayo yameisha.
Tunatengeneza mifumo.
Hutubia taifa tena, ashafungwa Isa.
Umeona kaka? Yaani wewe content yako dakika 2. Hawana maswali.
Da, mmenisikitisha sana.
Pole sana. Mimi ndo unakomaa.
Ndio nakoma.
Ndio unakomaa. Hii timu imemfunga Farabati hii.
Basi sawa, mimi Hapo sawa.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana.
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga mbili. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora ya kuliko Farabati.
Kuliko Farabati.
Sahihi kabisa. Au hutaki kulipia kaka?
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana, Fountain Gate ni bora kuliko Farabati na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Ndio unawawakilisha wewe sasa hapo. Watu wa Babati Manyara, huyu ndio kioo chenu. Anasema kama Fountain ni bora kuliko Farabati.
Ni bora kuliko Farabati. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi? Anatoka Manyara.